Mashuhuda katika mji mkuu wa Sudan wameripoti mapigano na mashambulizi ya anga dakika chache baada ya usitishaji mapigano wa wiki moja kuanza kutekelezwa ili kuruhusu kupitia usaidizi wa kibinadamu wa kuokoa maisha. Waliripoti mapigano kaskazini mwa Khartoum na mashambulio ya anga mashariki mwa mji mkuu muda mfupi baada ya saa 3:45 siku ya Jumatatu usiku, wakati mapatano yalipoanza kutekelezwa, huku harufu ya moshi ikiendelea kutanda baada ya milio ya risasi na mlipuko ulitikisa jiji hilo siku nzima. Mapigano yanayoendelea yalizima matumaini ya kusitishwa kwa misaada ya kibinadamu na kuacha wakazi wakikimbia. Msururu wa mikataba ya awali ya mapatano yote ilikiukwa. Tangu Aprili 15, mapigano kati ya jeshi linaloongozwa na kiongozi wa Sudani Abdel Fattah al-Burhan na vikosi vya msaada wa haraka vinavyoongozwa na naibu wa zamani wa Burhan Mohamed Hamdan Daglo yamesababisha vifo vya takriban watu 1,000 na kulazimisha zaidi ya milioni 1 kukimbia nyumba zao. Mapema Jumatatu, wakazi wa mji mkuu wakiwa na hamu ya ahueni ya kuwawezesha kuwafikia jamii waliokwama kukimbilia usalama au kupata usaidizi wa kibinadamu, walisema kulikuwa na machache ya kuonyesha wapiganaji walikuwa wakijiandaa kusimama kuripoti mashambulio ya anga. Ingawa hakuna mapatano yaliyowahi kufanyika hapo awali, Marekani na Saudi Arabia ambazo zilisimamia makubaliano hayo zilisema hii ilikuwa tofauti kwa sababu ilitiwa saini na wahusika na itaungwa mkono na utaratibu wa ufuatiliaji wa usitishaji vita. Mashambulio ya anga na milio ya risasi kwa kawaida imetulia usiku kucha wakati vita hivyo ambavyo sasa vimedumu kwa zaidi ya wiki 5, kulingana na makubaliano ya kurasa 7 yaliyotolewa na Marekani, pande zinazozozana zilipaswa kutumia siku 2 kabla ya kuanza kutekelezwa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limesema kwamba mapigano na harakati za askari zimeendelea hata leo licha ya dhamira ya pande zote mbili kutofuata manufaa ya kijeshi kabla ya usitishaji wa vita kuanza kutekelezwa. Saa chache kabla ya kuanza kwa suluhu, Daglo alitoa ujumbe wa sauti kwenye mitandao ya kijamii akizungumzia ukiukwaji ulioripotiwa na vikosi vyake, ikiwa ni pamoja na uporaji uliokithiri, kuwalenga raia na mashambulizi dhidi ya makanisa, yote ambayo alilaumu wapanga njama za mapinduzi katika jeshi. Vurugu hizo zimeitumbukiza nchi hiyo ambayo tayari inakabiliwa na umaskini zaidi, huku zaidi ya nusu ya watu milioni 25 wakihitaji msaada wa kibinadamu. Burhan na Daglo mnamo Oktoba 2021 kwa pamoja walifanya mapinduzi ambayo yalizuia mpito dhaifu wa utawala wa kiraia uliowekwa baada ya kupinduliwa kwa aliyekuwa dikteta Omar al-Bashir mwaka 2019. Baadaye walianguka katika mzozo wa madaraka, ikiwa ni pamoja na juu ya kuunganishwa kwa RSF katika jeshi la kawaida. Asia Gamba, Mwanzo TV.